Niko na kasoro gani mimi? Hebu niangalie.
Babe, unanga kasoro.
Kuna kasoro gani?
Una.
Pale mimi naona hivi. Mimi sioni kama nitaendelea kuishi na wewe.
Hapana babe.
Mimi nataka hiyo posile tu uishi na yeye. Hiyo posile ndio tukae na yeye tu.
Sasa unataka nikae na caretaker? Mimi siwezi kaa na caretaker.
Sasa mbona basi mnifanyie hivi?
Kidogo hapa.
Eh?
Ni watu wa online. Sisi bado msiogope, sisi ni watu wazuri. Usiogope ati wewe unashangaa hii sura ni mpya, unashangaa maybe. Ukiona mali?
Inakuwa wewe ni mgeni.
Hmm?
Sasa kuona mahali ni mgeni kabisa.
Wewe nyinyi wako around?
Sisi tunakaa huko. Maana hiyo side hapo hivyo. Tunakaa hiyo side hapo hivyo.
Oh, na tulikuwa nataka msaidie kutu subscribe kwa channel yetu hapa hivi.
Eh.
Kidogo.
Oh.
Kuna smartphone.
Inaitwa aje hicho?
Comrades Flavour. Hmm?
Okay.
Tumesema inajiita?
Comrades, acha niwasaidie tu kidogo tu.
Comrades, acha nikuambie kwa Comrades Refa.
Comrades Flavour.
Nimemaliza.
Tuone kwanza. Unajua lazima pia tuone kama umeweka mabana sio hiyo. Ndio tu sawa, iko sawa hiyo.
Comrades nimeipata ndio hiyo.
Tuone. Au kama mtujui nini ni hapa around.
Hiyo hiyo ndio hiyo.
Iko fiti. Iko sawa, iko sawa. Na pia nataka hata mwambie hata watu wa subscribe kwa channel yetu. Kuna saa hii, shika thanks. Saa hii kuna nini challenge inaendelea ya TikTokers, ya watu wa YouTube sana sana. Yetu iko kwa YouTube sana. Kuna ninaendelea challenge, mtu mwenye ako na followers wengi, ako na subscribers wengi pia hapa na pale, anaweza pata kakitu. So at least pia nataka mnisaidie kuambia hata watu kwa kamera hapa hivi.
Oh.
Hajawasha bado, usiwashe bado. At least ndio waweze kusubscribe, wa comment na pia wa share. Unaogopa kamera? Bro. Kwa sawa ama unaogopa kamera?
Oh, tuambie watu subscribe.
Kwa TV hapa na pale. Acha simame hapa hivi nimwambie. Kidogo si sitawasia nini masaa zini kidogo tu kama. Hapa tu si mbali. Kuja tu mami, siogope. Just mkiangalia kamera mnaambia watu wa subscribe ama mtaki tushinde, mnataka bana watu wa Tanzania watushinde watu wa Kenya bana na hivi.
Hapana, tuogope.
Songa hivi kidogo nimeambiwa. Hivi songa tu hivi kiasi. Mbele. Hapo. Hapo. At least nataka uangalie nini kamera uambie watu at least wa subscribe to Comrades Flavour na pia wa comment, wa share na pia wa like.
Hello guys, niko na wasi mweze kusubscribe kwa hii channel ya Comrades Flavour. Mweze kusupport hapo hivyo, alafu mta subscribe, mlike, mcomment, pia mtashare kwa mapesa zenu tu.
Si ndio?
Mtakuwa mmepromote.
At least to bring your word home, si ndio?
Yeah.
Na wewe mami, at least waambie ka kitu hapo. Subscribe na wa share na wa comment na wa like.
Hey guys, nilikuwa nawaambia mweze kusupport hii channel mu ya Home Comrades,
Comrades.
Flavor.
Comrades Flavour, Comrades.
Comrades Flavour. Nilikuwa nawaomba mu subscribe, mu share, mu like, alafu hapo mnarusha ka comment kidogo.
Si ndio? At least watu promote, si ndio?
Sisi mtu promote.
Hapa ni kushikana mikono.
Si ndio? Actually hata niwaambie. Naona saa hii tumekuja huku kwenye niko na mazuri hapa kwa hii bag, ndio maana nataka kuiweka hapa karibu na mimi. Sawa? Tumekuja hii mtaa at least. Kwanza before niendelee, acha nikuulize. Uni sister yako maybe ama mrembo wako. Unajua tukiona watu wawili wawili wanatembea tunashangaa. Tuko tunashangaa rada ni gani?
Kijana si mbaya, huyu ni mpenzi wangu.
For real? Na mnafanana.
Huyu mpenzi wangu akifanana sio shida, hii ni kawaida.
Eh?
Hii ni kawaida.
Eh? Wife ama maybe girlfriend ama kamustay kidogo.
Huyu ni mpenzi wangu, nimeishi naye tuko na miaka 7 sasa hivi.
Ngoja nipeleke pole pole. Ati miaka ngapi?
Sasa
Anadanganya ni ukweli?
ni ukweli.
Umeona like ngoja, mnataka kuniambia mmeona for 7 years?
Lakini hii maswali ni mingi, huyu ni stranger, najua hatuwezi sema kila
Si
Hata mimi sijamuelewa.
kitu hivyo.
relax niwaambie. Si ati nimewaambia kuna mazuri nitawapatia. Nataka tu ni vitu zinahusu nini marriage, relationships, vitu kama hizo. Mkini nini mtapata kazi. Kuna kaza zawadi by the hapa hivi.
Oh, kuna zawadi hapa.
Kuna zawadi, so relax ni tu kidogo, naomba dakika kama 5, sawa? Dakika 5 peke yake. Sawa. Niulize siri ni gani? 7 years.
7 years.
Kuna watu nasikia wameona 2 months wameachana. 3 months, 1 year wanaachana. Hii ni imeenda 7. Siri ni gani?
7 years unajua Mimi nimeishi na yeye hivi, hatuna shida yoyote, hakuna kufurugana hivi, tunaishi na amani hivi, hakuna shida yoyote. Yaani tunakaa tuna amani. Hiyo ikienda hivyo kama hatujakosana, hatujafurugana na yeye, tunaishi vizuri, kuna amani. Hiyo hakuna kuachana, tuko na furaha tu hivyo, ndio maana tumekaa hii miaka yote hivyo.
Ako aje mzee, ako aje pale kwa nyumba pale kwa nyumba ako aje?
Mzee wangu ni mtu understanding, ni mtu caring. Yaani ukimwona tu ni mtu mwenye anapenda furaha, hapendi kugombana. Ukikaa na mtu kama huyo hakuna siku utakonda. Na bado sisi tuko na watoto wawili.
Wawili. Wa kwanza kwa many years?
Ako 4 years.
4 years. Na wa pili?
Wa pili ndio tumeacha ako na 2 years.
2 years. Wow, nice. Eh, bro. Na kuna wale watu wanaogopanga ndoa, sana sana vijana. Unapata una mtu anasema hawa yuko ready to marry nini nini. Since umeingia kwa ndoa na maybe kuna experience kidogo kiasi, unaweza waambia nini?
Vijana wenye wanataka kuingia kwa ndoa sasa hii, wengine wanaogopa.
But wanaogopa.
Mimi ningewashauri niwaambie wasikuwe na uoga sana, yaani angalie kama ni msichana anataka kuolewa ama huyu kijana anataka kuoa. Yaani uangalie tu, uangalie mtu mwenye ako understanding na ni mtu mwenye foundation yake ni mzuri hivi, mwenye anaona kabisa huyu mwanamke ako na heshima ama mwanaume ako na heshima. Yaani usikimbie mtu yote tu hivyo.
Wa take time.
Chukua muda, chunguza mtu kama ni mtu mzuri anaweza kusaidia, alafu msukuma na yeye uone, usikimbie mtu hivi baadaye kuja kuwa kwa matatizo.
Nice. Wewe unaweza ambiaje wasichana wadogo kama wale mabinti wanataka kuingia kwa ndoa? Unaweza waambia nini?
Wenye wajaingia kwa ndoa, kwa advice yangu ni nilikuwa nawaambia ukitaka kuingia kwa ndoa na mtu, lazima uangalie mtu anaweza nitunza vizuri, huyu mtu anakaa aje, huyu mtu ni presentable.
Na advice kidogo.
Unaweza tembea na yeye kwa barabara mtu asinung'unike, maybe mtu aseme angalia na aka. Tena mtu usiogope ndoa. Juu ukiwa mzuri na mtu royal, unakaa na mtu wako vizuri na mtaishi na amani. Hiyo tu ndio nawaambia.
Nice. Are you believers? Mnaenda kanisa? Bro? Ama nyinyi?
Tunaenda kanisa, huwa tunaamini Mungu sana, kanisa tunaenda. Yeah.
So acha actually sitaki kuwa waste time sana. Naona leo nimewambia nimekuja mtaani, niko na mazuri, niko na pesa fulani hapa ndani. Unaona, na hii pesa ni ya watu wawili ambao wana date, ambao wameoana kama nyinyi sasa. So mko in the right place, sawa? Alafu inakuja na condition. Sawa.
Hizi condition ni gani?
Conditions na wewe ni stranger, wewe unatutia cha wasiwasi.
Si ndio maana nataka niwaelezee zaidi, si wasiwasi bro. Hufai kuwa na wasiwasi bana na wewe.
Wewe kwa pesa mtu simjue je, hata unafanya nini hasa kuogopa?
Pesa iko. Usitoroke bana, pesa iko. Okay. Kuna wasi unapata aje maybe bibi na bwana maybe wamekorofishana kwa sababu mmoja amecheat, kuna mwingine amepigwa maybe. Kuna hii mambo hii gender based violence ndio. So apart from that, na kitu tunafanya saa hii sasa, naona kama uko sawa, si ndio? Na mtu wako ako sawa, namaanisha hivi sawa, yani like au cheat, unaona? Na, okay, ushaishuku mtu wako kwanza before niendelee?
Mimi sijai mshuku.
Ushaishuku mtu wako?
Hata sikumbuki na sidhani.
Mnaaminiana, si ndio?
Mimi namwamini kabisa.
So hii pesa iko hapa ndani ni dhao 10, sawa? Elfu ngapi? 10. Kama uko ucheat na wewe au cheat, sawa? 5,000 5,000 nawapatia. Hiyo ni zawadi actually.
Si basi ulete.
Pesa hiyo sawa, unaona vile umesikia pesa
Si ulete.
wewe ni Mkikuyu wewe, si ndio? Pesa iko, pesa iko, pesa iko, lakini ndio muipate lazima tuone kama uko loyal na yeye ako loyal.
Sasa ni pesa hapo upande wa pesa.
Si umesema mko na kuna mahali mnaenda, tuangalie simu ya sawa au cheat, tukiangalia simu yako au cheat, na tukiangalia simu ya mzee wako na pia yeye cheat.
Kwa njia gani kwanza mtu kuwa royal azim?
Ama mna wasiwasi? Tukiangalia ukiwa clean na yako clean, pesa. Nimeongea mbele ya TV, kila mtu ananiona, sijadanganya, mimi sidanganyangi. Nimesema tu kweli. Kama uko sawa na yako sawa. Ushashuku kwanza mtu wako wewe umesema hujai mshuku, si ndio? Hujawahi na yeye hajai kuja.
Sijawahi.
Sasa kuna mtu alisema hivyo pia akaangalia pale aliangukia zawadi jana. Hamwezi jua pia nyinyi mnaweza angukia leo. Kama niwapea time mdiscuss.
Sasa tufanye aje? Sema hapa kuna pesa unanichanganya akili. Sasa wewe vipi?
Pesa iko ama unataka nifu pesa iko bro.
Sasa usifungue niambie tufanye aje sasa?
Pesa iko.
Tufanye aje nipate hii pesa?
Wewe nikiangalia simu yako nikipata ucheat. Nikiangalia huyu nipate acheat, ni pesa nawapatia.
Simu yangu.
Unaangalia simu yako? Uangaliaje?
Sijai angalia simu yake.
Haya amesema huyu pia. Tuanze na yako. Ama niwapate time mdiscuss.
Msiogope bro. Tunafanya hapa sasa ni mchana si usiku. Na kila mtu anaona.
Umesema hapa kuna zawadi?
Na ni lazima uangalie kwa simu.
Sasa tutajuaje mami kama maybe kuna lazima tuangalie sisi wenyewe simu na pia tuangalie simu ya mzee. Kama unawapea time discuss, si ndio?
Simu ina shida. Pia.
Bibi anaogopa. Tuanze na mzee. Then si nini? Iko sawa.
Sawa sawa sawa.
Sasa before niangalie nitakuuliza tu swali moja mbili. Hii simu unatumia peke yako ama unatumia na mtu mwingine?
Ah, hii ni yangu tu, sinatumia hii ni yangu personal. Situmii na mtu mwingine.
Sio kuna mtu mwingine.
Eh.
Umesave aje mtu wako kwa simu? Ndio tukiangalia tukiona ni yeye tunajua ni yeye, si mtu mwingine.
My wife.
Your wife.
Yeah.
Haya, guys, acha tuingie mchuano. Pesa iko tu, acha kwa nikae hivi karibu naye. Mbona anaweza tunyang'anya saa hii? Niangalie wapi na wapi. Nimesema ushikange sana leo, maybe naweza kuwa na chance.
Sio kuangalia simu ya mwenyewe na mimi angaliangi yangu.
Si tutaangalia saa hii sasa, ndio maana tunasema tutaangalia hapa sisi wote leo. Tuangalie yake ukiona na pia tuangalie yake akiona, sawa? Tuanze na ya hii. Pesa iko, pesa iko bana. Acha ifungue messages. Hata tu yako pia ikae hapa karibu, unaweza kuwa unafanya majambo pale, si ndio? Acha itakaa hapa. Ikae karibu na pesa, si ndio?
Lakini
Lakini nyinyi hamniamini naona.
najua wewe ni stranger mpaka nashangaa.
Mimi ni stranger mpaka nimempea simu yangu.
Unajua simu yangu mara pesa, mara simu, mara tikiti.
Ndio, relax guys. Siwezi toroka, niko hapa tu.
Yeye unanitia wasiwasi bana.
Usikuwe na wasiwasi bro, pesa iko.
Hujui nini Nairobi bana.
Ah, wacha kusonga nyuma, mwana songa songa nyuma.
Lazima uogope.
Kwani mko na wasiwasi mmewaibiwa?
Ai, nimewahi pia hiyo story ya masimu hii mara wewe ni
Ah, sasa sisi ni wale legit, si hatuibiange watu. Hapana.
Hakuna mtu legit, hakuna mtu unaweza muamini na umjui kwa siku ya kwanza.
WhatsApp. Ta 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 ta. Ta ta ta. Kama unaogopa, unaogopa bro, usiogope.
kwani simu? Mimi nangoja nini sasa inaangaliwa kwa sasa vipi?
Results, tunangoja results.
Nashindwa radha vipi?
Tunangoja results tu kidogo tu. Mkiona nitasema kama iko sawa ama yuko sawa.
Na ai wewe. Kama utanyeshewa hapa.
Hata mimi naona tu watu wanakisini huko.
Sasa usiwagie tukaa tuende hivi.
Sasa si anipee tu simu yangu nikae naye.
Sasa mimi nashindwa mbona.
Shika.
Nimesema naye.
Fungua. Sijaona watu wenye hawataki pesa kama nyinyi bro. Hamtaki pesa bana.
Je, mimi kwanza wasiwasi wewe ni stranger.
Pesa ya street.
Si mfungue haraka hapo tuende hivi.
Unaogopa? Umesave aje mzee kwa simu yako?
My happy.
Your hubby. Simu unatumia na nani? Wewe peke yako kama kuna mtu mwingine?
Simu ni yangu peke yangu.
Sawa. Nauliza hivyo ndo tukipata kuna kakitu usisema ati ho ulipatia beshte yako fei sijui nani. Acha nianze na messages.
Vipi?
Unasema bwana ni hubby, si ndio? So mtu mwenye si hubby si bwana, si ndio? Haya. Haya, haya, haya. Dakika moja tu. Dakika ngapi? Moja tu. Bro, kuja.
Hmm?
Kuja. Kuja. Kuja tu nikuonyeshe kitu. Naogopa, kuja. Mami, relax tu hapo kidogo. Bwana Bosire.
Hmm?
Jina lako ni Bosire?
Ah? Mimi?
Bosire, Bosire, si ndio? Mo ni Bosire.
Hapana.
Haya, sikia conversation between your wife na Bosire. Sasa ndio hii. 28 August. Bibi yake amesema hivi, ni aje? If uko area si ukuje uniangalilie maji kwa washroom yangu ina leak hapo kwa sink. Imefanya kama last time. Bosire akasema sawa, but wait for like 20 minutes nimalize kuosha stairs. Na mzee ako ama hayuko? Bibi akasema mzee hayuko, kuja tu, kwani kuna shida? Alafu ikasema bibi yake akasema nikuulize, hiyo mzigo yote ni yako ama ni ya mtu mwingine? Juu sidhani if ni normal mtu kukuwa na kitu kubwa hivyo. Gosh, sijaiona hiyo. Hadi nilirudi kwa bedroom kupumua kidogo. Ogopa watu wafupi. Bosire akasema yani kazi yako ulikuwa unanichungulia nikifix sink yako ya washroom. Of course I am from Kisii. Utajuaje nimekula ndizi mingi? Bibi akasema unanifanya natamani. Unajua saa hii I am ovulating, but as much as I want it, I fear it. It's huge. Si utapasua my gumbu jameni. Na vile hiki kimtu akifikangi places zingine deep and more deep. Ebu kuja kwa hao saa hii na make sure huyo mama mwenye ako hapo next door hajakuona, anakuanga na umbea sana. Jamaa akasema na si aliniona nikitoka huko after kumaliza kuunda sink. Uzuri nilikuwa na tools kwa mikono. Bibi yake akasema sasa hiyo tool yenye unasema ilete hapa juu saa hii. 2nd August, 22nd sorry, August. Bibi yake akasema hivi, you did it intentionally ama it was your aim, ulikuja bila boxer nione your machine gun. Unajua still si na feel uchungu na siwezi tembea poa, but I just suspect anything. He thinks ni back pains niko nazo. Jamaa akasema sorry babes. Anyway, nakuja kufix sink siku gani ingine? Huyo akasema we Bosire, nilikuwa jokes. We umechukulia serious aje? I wanted to test it but now inaniumiza sana na sitaki tena. Labda next year nikipona. Nani akasema in fact niite Bosire the plumber, the pipe fixer. Let me assume uko jokes. Next week itakuwa poa basi. Bia akasema next month labda, si next week. Ndio hizi. Si ati tunaandika na nasema ya uongo. Ndio hii. Ni 5,000 yangu. Nimebaki nayo kwa mkono. Bosire, Bosire, Bosire. Niweke pesa yangu hapa nyuma.
Unajua hii namba?
Sinaijua ni ya caretaker.
Na hizo zote zimeandikwa hapa ndani. Unasiona?
Mimi sijui.
SMS sijui.
Sijui.
Sawa. Bosire si anakujanga mpaka kwa nyumba.
Si alikuja kufix hapo kwa sink. Kulikuwa na leakage ya maji.
Saa zingine anakuja tu ananiuliza niko wapi. Anakuja kama rafiki, anatembea, tunakaa chini, tunakunywa chai, tunacheka pamoja hivi. Kumbe hii mambo yote anakuja kujifanya mimi rafiki yangu, kumbe anatembea tu kufanya hizi vitu. Shwari.
Hakuna kitu tumefanya.
Mpaka unasema niko na dick kidogo. Hii mambo yote unanifanyia tu hivyo.
Mimi sijasema.
Ile wakati wote imagine mimi mpaka nakopa pesa kutoka kazini kufungulia biashara.
Babe, si vile unafikiria. Babe, si vile unafikiria.
Mpaka nachukua loan kufungulia biashara.
Si hivyo vile unafikiria babe.
Kila kitu nakufanyia.
Twende tu kwa nyumba tuongee.
Nakufungulia biashara.
Twende tu kwa nyumba tuongee.
Huwa unafanya kazi yako vizuri.
Si tuende babe.
Na sitaki uteseke, sitaki ukae maisha ya mashita shita hivi. Sitaki ukae comfortable. Everything mimi nakufanyia. Kile unanifanyia hivi kwa nini?
Babe, si hivyo vile unafikiria, si nimekuambia.
Mpaka ndugu yako amekuja kuishi kwa nyumba. Nashughulika kila kitu. Nakushughulikia, nashughulikia ndugu yako, kila kitu mimi nakufanyia. Na uko comfortable.
Sasa wewe umeleta nini?
Hakuna shida yoyote kwa nyumba.
Mimi sijaleta kitu yoyote.
Sasa hii ni shida gani unaleta?
Mimi nimeleta pesa, niwapatie pesa, but sasa naona.
Mama ulikuwa unataka hii ndoa iharibike.
Oe, brother. Ipo zile ni caretaker wetu. Ndio anatufanyia kila kitu kwa nyumba hivi.
Sasa sina wewe achana na hizo.
Kila kitu anatufanyia kwa nyumba, kama kuna shida kwa nyumba, kama shida ya maji, stima, anakuja anatuangalia, anakuja kwa nyumba hivi, tunapiga story pamoja hivi. Kumbe story yote alikuwa anafanya na mimi sijui. Miaka 7 tumeishi na wewe.
Babe, si hivyo vile unafikiria.
Hata hauna huruma na mimi.
Na nikuuliza nafikiriaje?
Hata wewe ndio umeleta hiyo shida. Unaanza kuleta shida. Unaingililia ndoa za watu wenye hujui kule zilianzia.
Mimi nimeleta pesa.
Hakuna pesa umeleta, ni shida umeleta.
We, achana na huyo. Nakuuliza swali, mbona nifanyie hivi?
Babe, si nimekuambia hivyo, mimi sijakufanyia kitu mbaya.
Si evidence ndio kwanza, shika simu. Shika.
Na mbona nakwambia unamwambia huwezi tembea vizuri?
Si pasua sahi.
Mimi nita explain peke yangu tukiwa na yeye.
Nakushika hii kisu nisipasue simu sahi. Nataka nikwambie hivi. Sioni kama nitaenda kuishi na wewe.
Mimi sasa mimi nataka niishi na nani?
Hebu nikuulize, mwanaume mwenye ako na akili timamu, mwenye anafanya kazi vizuri, anatunza familia yake, anaweza kubali maneno kama hii?
Si mimi tutaongea tu babe. Hakuna kitu nimefanya mbaya.
Unapata mwanaume akufungulie mpaka biashara. Unakaa maisha mzuri. Eh? Hata kama ni wewe utakai kwa hii maisha. Mtu anakufanyia utakai hiyo maisha.
Si nimekuambia ni si hivyo vile unafikiria.
Sasa ingekuwa ni mimi sasa ungefanya aje, lakini mbona unanifanyia hivi?
Ingekuwa ni ame text maybe bibi yake ataka amemwambia hivyo.
Sasa na wewe unaingililia maneno yetu.
Hapana.
Mimi niko na kasoro gani mimi? Hebu niangalie, kuna kasoro gani?
Babe, unanga kasoro. Una.
Mimi mbona unanifanyia hivi?
Nakupenda ukiwa hivyo babe.
Mbona unanifanyia hivi? Sasa kwa hii habari mimi naona hivi. Mimi sioni kama nitaendelea kuishi na wewe.
Hapana babe.
Mimi nataka huyo bosi tu uishi na yeye. Huyo bosi ndio tukae na yeye tu.
Sasa unataka nikae na caretaker? Mimi siwezi kaa na caretaker.
Sasa mbona basi unanifanyia hivi?
Mimi simjui.
Hujai fanya hivyo, si ndio? Niseme zote ziko hapa hivi.
Sawa basi babe, acha nikuambie.
Hata usinipembeleze.
Acha nikuambie.
Usinipembeleze.
Si acha nikuambie kitu.
Sasa
Hakuna.
Sasa acha nikuambie. Unaona ile siku alikuja?
Ah, acha kunishika.
Si ngoja nikuambie.
Wacha kunishika. Ni vipi?
Si nataka kukuambia babe.
Sema uniache, si useme.
Unaona
Mimi siku mimi sioni.
ile siku yenye alikuja kufix maji kwa nyumba.
Hata kisha kunikumbusha maneno. Acha kunikumbusha maneno.
Sasa acha nikuambie basi.
We fanya hivi, enda huyo ukae na yeye. Enda ukae na yeye.
Sasa hivyo ndio
Ona huyo bosi kaa tu na yeye, muishi na yeye maisha mzuri hivi. Kama yeye ndio mzuri, enda kuna diki kubwa tu na kutoshea vizuri.
na wewe umeleta nini?
pesa.
Umeleta nini?
Kama diki yake ndio mzuri na kutoshea vizuri, basi kila kitu nakufanyia. Alafu leo unaniitisha hivi.
Hivyo acha kuuliza na nini tafadhali haki. Simaanishi hivyo, mimi nakupenda. Achana na hiyo maneno, huyu ndio anatukosanisha bure hapa.
Kwani simu si yako? Simu si yako?
Sasa simu si ni lakini sasa babe, siache hiyo maneno, tutaongea tu.
Acha kuniita baby. Mimi ni baby wako. Unasifanyia baby wako hivyo?
Sasa umeleta nini na wewe? Umeniletea shida gani?
We, huyo Bosire, wewe ndio uishi na yeye. Kwa nyumba yangu mimi nisikupate. Nisikupate kwa nyumba yangu. Hata
Sasa umeleta shida gani? Unataka niende kuishi na wewe? Mimi siwezi kaa na wewe. Unaniletea shida aje? Ulikuwa unataka ndoa yangu iharibike usikie vizuri? Mimi nakuongelesha.
Sifuate tu mami mtu wako. Mimi sasa
Nimfuate aje sasa? Umeshaharibu, angalia hata kwangu haiwezi kalika saa hii.
mimi sijui Bosire, mimi sijui Bosire ni nani. Mimi sijui Bosire ni nani.
Sasa nitaanzia wapi?
Pole tuenda tu mbembeleze.
Hapana, mimi vile ulianzisha utampembeleza. Si umeanzisha hii zote.
Enda tu ongea na yeye.